Pipi,
Hebu nipe na ibuku.
wewe kunifanyia haya.
Jifunze kumtunza mume.
Ina maana hutaki kunielewa? Nikwambia kinachoyaongoza mapenzi ni upendo. Hawa na wewe siwatambui katika maisha yangu. Tafuta baba aliyekutia ujauzito ukawapata hawa mapacha, hawa panya wako, ndo uje kuniletea mimi, sawa? Una kingine cha kuzungumza? Jibu swali, unalialia nini? Lia damu ya lia machozi ya damu, sio unalialia ovyo ovyo. Mwanamke sio kuona haya. Mimi wako wewe kwenda kuchukua mimba nje ya ndoa, alafu unajifanya eti mume wangu mume wangu. Kweli nilikupenda sana, nilikutunza sana, lakini sikutegemea kama utanichiti kinamna hii. Ina maana umechiti mpaka umeweka na logo. Elewa hivyo. Una kingine? Maana pale kuna niita. Halafu ukome kusitisha starehe za watu. Badilika mama. Sawa?
Hivi wewe nataka nikuulize, uko timamu kweli wewe? Uko sawa? Unajielewa? Umehama Msongola, umehamia Mwembeni. Umekuja kuchafua mume za watu. Ndio lengo lako hilo, kichokuleta huku. Naongea na wewe. Kinachokusababisha wewe unamnyanyasa mdogo wangu. Kitu gani? Mume wake umchukulie, vitu vyake umchukulie. Una nini wewe? Una tatizo gani?
Sasa ndo nimekuelewa. Kwa hiyo umetoka huko kwako kote umekuja hapa, umekuja kunichamba, umekuja kunikomesha, umekuja kunifanya nini? La kwanza. La pili, kuhusu wewe mume wa rafiki yako, mimi ni namsaidia tu. Msaada ambao hata wewe pia naweza nikakupa. Uwezo ndugu yako hawezi kumkata kucha mumewe, hawezi kumnyoa nywele, hawezi kumfanyia kitu chochote. Mimi namsaidia tu. Aya, wewe umetoka huko umwaumwa umekuja hapa kufanya nini? Na kuhusu hela ya mchezo. Alivokula alitegemea nini? Mlitegemea muje hapa kubwata au alitegemea kwamba akishakula wewe uje hapa afikisha ndo asilipe? Hela atalipa na mume wake ni naye. Kwa hiyo mna hiari yenu kusuka au kunyoa, kuzika au kusafirisha. Upo nyonyo?
Sasa huu moto ulioingia, hiki chama ulichokiingia ni chama kingine. Subiri, action inakufuatia.
Nipo nasubiri kuonyeshwa. Ila kabla mjanionyesha mulipe kwanza hela ya watu ya mchezo. Asipokuja kulipa hela, basi ajue TV yake haipati tena. Na sio TV tu, hata huyo mume huyo anirudi kwake mara moja moja, hatamuona tena.
Sikiliza wewe, sikiliza wewe. Miguu pembeni pembeni isioeleweka, kazi kudandia ume za watu, umjue mtu katokea na wapi na mume wake, umjue watu wanaishi vipi. Sasa mimi ndo Mayosa, ukisikia mwingine photocopy. Huu mziki umeuanza na utaumaliza.
Wasalimie dada, hamna jipi hata mkipaka rangi. Ovyo. Aya, nipe mzigo wangu.
Mzigo gani?
Unajisaulisha, unajizima data. Ujui ya? Ujui kama wadaiwa?
Ile hela uliopewa juzi na mume wangu ile, chukua kalipe madeni. Alafu yasipotosha utakuja kuniambia nilipe tena, sawa? Usinione kimya ukataka kunipanda kichwani.
Najua siku zote kwamba ukimya ni jibu la mjinga. Yaani mimi wewe kwako nakuona mpuuzi, mjinga, una maana. Sijui unanielewa. Kwanza mume wangu atapita tu kwako, alafu hapa atarudi. Sijui unanielewa. Yaani kiufupi wewe hapo unachezewa. Sijui unanielewa wewe. Kwa hiyo acha kunibwatia bwatia hapa, kunipigia pigia makelele ukanijazia nzi asubuhi hii.
Mwanamume sana arudi hapa kwako au arudi? Unataka nimhamishe kabisa? Usimuone kabisa? Ukipewa hata kidogo shukuru. Sijamuiba, sijamuita mumeo, kaja mwenyewe. Sasa kama wewe mwanamke umekamilika, mtulize mumeo ndani. Hela ya mchezo ulipe. Hela ya mchezo na mume wako havihusiani. Mume mume, hela hela. Sijui unanielewa? Mimi ni mtu ambaye nakusaidieni wanawake wavivu kama nyinyi, nakata kucha waumeza watu. Na wasinga waumeza watu, na wanyoa nywele za sehemu zote waumeza watu. Kwa hiyo mimi nakusaidia, tunatakiwa wewe unishukuru. Sijui unanielewa? Mume akiwa ndani ndio mume wako. Akitoka nje burudani kwa wote kama Azam TV. Upo shoga yangu? Utagombana na wangapi? Utakosa kulipa madeni ya watu wangapi? Hela mchezo dada naitaka. Tena huku unacheka kama ulivyoipokea.
Hivyo una utindio wa akili eh? Muda wote hapa nakwambia hiyo hela sikulipi, sina mpango wala idea mdada watu, sikulipi. Yaani sikulipi.
Ah, wewe unajitia chizi.
Hauna matatizo ya kusikia wewe?
Unajitia chizi eh? Mi chizi zaidi yako. Sasa subiri niingie humo ndani mwako, nikachukue kinachonifaa na ninaondoka na unifanye chochote kanacho.
Yaani njoo taratibu. Wewe subiri kwanza. Yaani uingie ndani kwangu uchukue nimekwambiaje kwanza?
Kwa hiyo wewe ulivyokula ulitegemea nini? Ulivyokula hela mchezo ulitegemea nini? Ulitegemea nini na kuuliza? Na hela za watu hutaki kulipa? Unategemea nini? Nani akutolee?
Yaani vitu vyangu vya ndani uchukue, mume wangu uchukue. Wewe dada una nini wewe? Usitoka kwako ukakaa ukatulia, ukatuliza iko kidude chako.
Light kama ungekupa ujala ila mchezo, mimi hapa kwako usingeniona. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo nisingekula hela mchezo na mume wangu usingemchukua.
Ningebaki kuchukua kile kile. Habari za mume wako nimekwambia nakusaidia. Umkati kucha mume wewe, umnyoi nywele mume wewe, umfanyi chochote. Sasa sina kusaidia, inatakiwa unishukuru. Wewe mbona una shukrani wewe? Hebu nipishe. Na ninakupa wiki mbili, wiki moja tu. Ole wako usije kuleta hela yangu. Na ITV ndio sio mali yako tena.
Vipi, umepapenda eh?
Pazuri, mazingira yake mazuri.
Ninatamani hapa pawe mali yako.
Na wale mabodyguard pia wawe walinzi wangu.
Unamaanisha nini?
Shemeji yako alipajuaje hapa?
Mayosa?
Mbona mashemeji wangapi mzee? Kaja hapa katukana, kacha.
Please, naomba usifikirie sana kuhusu hilo jambo la ndugu zangu. Tambua mimi nakupenda. Maneno ya mamangu. Kama nilivyokuambia, ndugu zangu usiwawaze sana. Wewe ni wangu, mimi ni wako. Na laiti ningekuwa pochi au nikawa mkufu, ningejivua nikakupa uniweke shingoni nivae muda wote ujue kama nakupenda. Please, naomba usimfikirie Mayosa, usimfikirie mama yangu na usimfikirie mke wangu, sawa?
Nimekuelewa.
Umenielewa eh? Sasa mbona saa nyingine unajua furaha yako ndio mafanikio ya maisha yangu. Kuwa na amani mama yangu, sawa?
Unaweka utamu wa wapi? Au unaweka hata limbwata?
Hamna, alinifundisha ya bibi kupika.
Bibi ndio kakufundisha kupika
Kusaga juisi.
na kusaga juisi. Da. Hebu jaribu kuonja basi maitia. Please. Asante mama. Niko hapa nje. Mama shikamoo. Mama shikamoo.
Marahaba.
Mimi nachotaka kujua mama, japo nakuniita, nataka kutambua mimi nimefikisha umri miaka 18 au bado sijafikisha, kwa sababu naona matendo unaonifanyia ni kama mtoto ambaye ana miaka 12 au 13. Sasa nataka kujua, je, nimefikisha umri wa miaka 18 au sijafikisha?
Umekuwa sasa eh? Unasubutu kuniuliza umri wako? Mimi na wewe nani amemzaa mwenzio wa kumuuliza umri?
Mama, unapotembea katika njia ambazo mimi nazotembelea ni kosa kubwa, unanikosea mimi kama mimi.
Umetumwa eh? Huyo mwenzio amekutuma? Hivyo una akili timamu wewe kweli?
Nawafuata marafiki zangu kwenda labda kuwatishia maisha, kuwatishia kwa lipi mama? Ni maamuzi ya kwangu mimi.
Maamuzi ya kwako wewe.
Mama,
Kidole sitaki. Tena koma kuninyoshea kidole. Akili zako wewe ziko sawa, zimetimia kabisa wewe. Wewe nahisi umepewa limbwata au umetumwa na lile gumegume lako. Hivi mwanamke aliyekuzalia baba yako, aliyekuzalia mama yako, unamnyanyasa kiasi kile. Ulivyokwenda kutoa mahari kwao hukumuona kwamba ni mbaya? Ulikuwa hujamuona? Au hukumuona kwamba hafanani na wewe? Hivyo mtoto unalaana nini wewe? Tena wewe unalaana sio ya wazazi wako, unalaana ya dunia wewe. Wale watoto wanavolia na kudondosha machozi pamoja na mama yao, unalaanika. Yaani pale unaona umepata mwanamke anakuzingua yule, umeona kabisa, unawaacha watoto wako wanateseka. Watoto wanalala na njaa, wanashinda na njaa. Mwanamke kama omba omba, huoni aibu mwanangu? Umevaa suruali nzuri, kiatu kizuri, eti unajiita mimi handsome, handsome sijui handsome. Handsome gani asiyoangalia familia yake?
ni gumegume, mapenzi hayachaguliwi na mtu.
Ninakupa wiki moja, nataka yule mwanamke abadilike. Na nikija pale ndani nikute vyakula vyote umejaza stoku pale ndani. Na watoto wale manguo waliovaa kama ya kokota jalalani nisiyaone. Na popote nitakapompata yule mwanamke wako, nakwambia atanitambua. Mwambie kabisa.
Mama, usinitishie kwenye mapenzi yangu mimi.